Nikisema nimeenjoy mechi ya leo nitakuwa na wadanganya. Mechi ya leo nimeteseka kama ambavyo wameteseka mashabiki wengine. Hii ni ile mechi ambayo huna uhakika wa kupata matokeo mazuri. Wakati mechi inaendelea, kuna wakati tunautawala mchezo, kuna wakati wanatupokonya mchezo, kuna wakati tunakuwa bora, kuna wakati wenzetu wanakuwa bora. Kwa hiyo ilikuwa huwezi kukaa kwa amani kwa dakika zote 90. Pressure ilikuwa ni kubwa, woga ulikuwa ni mkubwa na wasiwasi ulikuwa ni mwingi, kwa sababu hii ni dabi na ulikuwa ukiangalia unaiona hii dabi na goli moja tu. Sasa nani anafungwa hilo goli moja? Ndio hapo panapokuwa kuna mashaka, manake ukiwekwa shughuli imeishia hapo. Lakini yote kwa yote tunawapongeza wachezaji wetu kwa kuwa na endurance, kucheza kwa dakika 90 kusema dakika 120 sio kazi nyepesi hata kidogo. Hata watani wetu vile vile nao tunawapongeza kwa kucheza kwa dakika 120. Zimekuwa dakika ngumu kweli kweli, lakini tumepambana vya kutosha na hatimaye tumefanikiwa kupata ushindi leo. Ushindi wa leo una maana kubwa sana, ukiachilia mbali tu ubingwa ambao tumepata, ambapo kwa muda mrefu hatujafanikiwa kuchukua ubingwa. Ubingwa tuliopata una maana kubwa sana kwetu, lakini kubwa kabisa ni kumfunga mtani wetu ambaye kwa miaka hivi karibuni amekuwa tayari dakika moja au tutoke nje
Ndio semaji.
tayari.
Ehe.
Ilikuwa ni muhimu kupata ushindi wa leo kwa sababu ya kurejesha kwa sababu ya kurejesha confidence yetu kwa miaka ya aya sijapiga picha na kombe mtume.
Ila lipo halijaondoka.
Aya umeondoka nalo
Semaji si nalo watakupa wewe hotelini unalala nalo.
ya hapa uwanjani, hawachelewi kuja kusema ana gundu ana makombe.
Ah, unawasikiaga.
Kwa hiyo ni muhimu kupata picha na radi ya posti.
Eh. Ah, hiyo inabidi kiandamizi iletwe.
Na kombe umechukulia Guantanamo. Semaji. Na kombe umechukua Guantanamo.
Mkenge mtume pale.
Bana, nitafutie kombe nipige picha kumbukumbu. Mtume. Nitafutie mkenge.
Bwana, kikombe umechukulia Guantanamo.
Hamna kumbukumbu muhimu.
Walisema una gundu na makombe.
Sasa lazima nichukue nipige picha kubwa watu waone, ni print niweke kwenye nyumbani kwangu.
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana sisi kupata ushindi hii leo kwa ajili ya kurejesha confidence yetu kama team, confidence yetu mashabiki, kwa sababu ukweli usiopingika ya kwamba tumekuwa wanyonge kwa miaka hivi karibuni. Umeenda ndani talipata tu. Tumekuwa wanyonge kwa miaka hivi karibuni. Mashabiki wetu wamepoteza ujasiri mbele ya mechi ya watani wa jadi. Wachezaji wetu halikadhalika wamepoteza ujasiri mbele ya mechi ya watani wa jadi.
Samahani, medali Walau medali.
Weka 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 weka.
Kombe limeenda ndani.
Weka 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 hapo, weka hapo.
Isome isome isome. Medali zako unahesabu lakini.
Muungano Cup la pili hili.
Eh?
Hii muungano ya pili.
Muungano ya pili, kafu
Nyendo wale wachawi msitaka kuamini kama mimi nina makombe mengine ndani.
ya tatu. Eh.
Kwa hiyo ushindi huu una maana kubwa sana, ambapo sasa mashabiki wetu wana uwezo wa kujiamini tunapoelekea kwenye dabi aina yote. Lakini kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba tumevunja uteja. Kwa muda mrefu tumekuwa tukipata matokeo mabaya, lakini sasa tuna uwezo wa kupata matokeo mazuri. Na mimi niseme msimu huu sisi tuna timu bora sana. Ukiangalia mechi iliyopita ya dabi ambayo tulishinda goli 1-0, line 1 akakataa goli letu kwa makusudi. Hii ni mechi ya pili mfululizo Simba tunashinda dhidi ya Yanga goli 1-0. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tu, wasiendelee kuishi kwa kukariri tena. Sisi tunayo timu bora msimu huu. Wanapokuja kucheza na sisi waje kwa kutuheshimu, kwa sababu Simba hii sio Simba ya mwaka jana wala mwaka juzi. Hii ni Simba mpya ambayo tuna ubora wa hali ya juu. Tumewafunga mechi mbili mtawalia, mechi ya ligi kuu ya NBC round ya kwanza tumewafunga hapa, mechi hii tumewafunga tena hapa hapa uwanja wa Amani. Maana yake ni kwamba Simba tunayo timu bora ya kushindana, tunayo timu bora ya kubishana, Tunayo timu bora sana msimu huu.
Morali imeamka kuelekea Meja Jenerali Isamuhyo tarehe 3.
Ya morali imeamka. Ushindi huu ulikuwa ni catalyst ya kutuongezea confidence kuelekea mechi yetu ya tarehe 3. Tungepoteza hii leo, kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuparaganyika sisi kama Simba kwa sababu wenzetu wangeendelea kujumlisha na sisi mashabiki wetu wangeendelea kuinama kwenye chungu cha maji. Kwa hiyo ushindi huu umewarejeshea mashabiki wetu imani na matumaini ya kwamba tunao uwezo wa kupambana. Na mimi nilisema kama waamuzi wanasimamia haki, hakuna timu ya kutufunga hapa Tanzania. Na leo mmeona yule mwamuzi kutoka Kenya. Mimi ninawaambia angekuwa mwamuzi wa Kitanzania, penati ya dakika 128 asingetoa. Mimi ninawahakikishia kwa hulka za waamuzi wetu ambao wana filosofia zao ya kubalance, very good boy, ya kubalance ya kwamba dakika ya mwishoni hawezi kutoa penati ama sijui huwezi sijui kutoa kadi nyekundu. Angekuwa mwamuzi wa kibongo ile penati pale asingetoa. Nina uhakika kwa 100% angefanya hivi. Nawaambia
Bwana anafanyaje? Rudia hiyo.
angekuwa ni mwamuzi wa kibongo ndio pale Chama kashakwatuliwa dakika ya 129.
Anaipiga kama taiko.
Ungemwona
Anaondoka.
Umeelewa? Waamuzi wetu hao. Lakini huyu baba kutoka Kenya ameonesha ujasiri wa hali ya juu sana. Yule bwana akamkatua, wala akuzungumza maneno mengi, akafunika, sijui umeelewa, wala hakutaka maneno mengi. Lakini waamuzi wengine I'm very much sure ile lazima wange tena bwana anatoa macho kweli kweli hapo, anapangusa namna hii kwamba afana kunyanyua namna hii kwamba nyanyuka nyanyuka tuondoke hapo, mambo ya kubalance. Lakini baba yule amesimamia kweli kweli, japo kuna mapungufu ya hapa na pale. Kwa mfano kama yule kuna yule Mtanzania wa kuchovya alikuwa anakula kadi za kutosha tu hapo, lakini ndio hivyo kamlealea, dakika 90 zimemalizika, mnyama ameibuka na ushindi. Kusema kweli tunamshukuru sana Muumba mbingu na ardhi.
Mashabiki pale nje wengi wanasema kwamba
Leo umehitaji dakika 120 kupata goli moja. Mchezo unaofuata dakika 90 pekee na
Dabi bana, mnaweza mkahitaji hata dakika 200 kupata goli moja. Na wenyewe sio kama wana timu nyepesi, wana katimu kazuri kidogo kwa kuweza kushindana shindana. Ndio maana umeona, sababu ukiangalia mechi iliyopita ambayo tumewafunga goli moja, tuliwafunga usiku hivyo hivyo. Na mechi hii tumekuja kupata ushindi usiku hivyo hivyo. Sisi kwetu hiyo sio tatizo, kwa sababu tunachoangalia ni ubora wa timu yetu, namna ambavyo inazidi kuimarika na kuongezeka kila siku.
Kuna siku ngapi tu hapa kabla ya mechi ya tarehe 3? Wao wengi kule nje wanazungumza kwamba leo mimi sioni tabu kufunga na Simba hapa Amani, kwa sababu nitaenda kulipiza kisasi, nitafurahi zaidi nikimfunga Simba pale Meja Jenerali Isamuhyo. Kuna siku chache kuelekea hiyo mechi, hapa katikati masimango yataendelea ama kwa sababu mnajiamini mtaacha mpaka?
Hatuna muda mwingi sana wa kushangilia. Tutakuja kucombine mechi zote mbili ndio tufanye sherehe ya pamoja, lakini hii haitupi muda wa kutamba sana kwa sababu ya ratiba iko tenge kweli kweli. Tumeshinda hii leo, tunafurahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sasa tunaanza kujiandaa kuelekea mechi inayofuata ya tarehe 3 ambayo nao ni muhimu zaidi. Ni muhimu kwa sababu hiyo inakwenda kupunguza gap la point baina ya sisi na wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunapaswa kuiwekea uzito mkubwa. Tukifanikiwa kushinda na hiyo, tutakombaini sasa sherehe zote na tutakwenda kufanya sherehe kubwa. Lakini ushindi wa leo ni mahsusi kabisa kwa Wilson John Oruma.